Yaani tarehe 25 mwezi Mei mwaka 1963, yaani miaka 58 iliyopita, Umoja wa Nchi za Uhuru za Afrika, yaani the Organization of African Unity ilikuwa ikijulikana wakati huo, iliundwa nchini Ethiopia, Addis Ababa. Muungano huo uliundwa na nchi huru 30 za Kiafrika. Mtakumbuka kuwa nchi nyingine bado zilikuwa katika harakati za kujinasua kutoka kwenye ukoloni ili kupata uhuru kamili. Ndugu wanahabari, miongoni mwa waanzilishi wa Umoja wa Nchi Huru za Umoja wa Afrika ni pamoja na wafuatao. Kwanza kabisa nimtambue mwanaasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati baba wa taifa letu. Pili, alikuwepo Kwame Nkrumah, kama mnaokumbuka historia ya Afrika. Alikuwepo Haile Selassie, alikuwepo Milton Obote, alikuwepo Jomo Kenyatta, alikuwepo Alhaji Sir Abubakari Tajawa, alikuwepo Abdurashid Ali Kremashi, alikuwepo Ahmadu Ahidjo na alikuwepo Jenerali Gamal Abdul Nasser na Benabella. Mtatafuta nchi zao. Ndugu wanahabari, mwaka 2001 baada ya nchi nyingi za Afrika kupata uhuru, OAU, yani Organization of Africa Unity kama ilivyokuwa ikijulikana wakati huo, ikawa Umoja wa Afrika, yani African Union, ambayo miongoni mwa malengo yake makuu ilikuwa kulinda mafanikio ya OAU. Pili, ilikuwa kuziunganisha nchi zetu kiuchumi, na tatu, ilikuwa kutoa dira itakayochochea maendeleo ya Afrika. Hivyo basi, kama sehemu ya kutambua na kuenzi jitihada za mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa OAU, nchi wanachama kwa pamoja ziliazimia kwamba tarehe 25 Mei ya kila mwaka kuwa ni siku ya Afrika, Africa Day. Ni kwa ajili hiyo leo tumekutana kuungana na ndugu na kaka na dada zetu kutoka bara zima la Afrika kuadhimisha siku hii muhimu. Na hivi ninavyoongea, karibu nchi zote zinaadhimisha hii siku, mpaka hata walio kwenye mabara mengine. Wakati nikiwa njiani, alinipigia balozi wetu kutoka Beijing, China, kwa vile wenyewe wako masaa 5-6 mbele, kwamba ananihakikishia kwamba waziri, tumeadhimisha siku ya Afrika hapo Beijing. Kwa hiyo siku hii inatupa fursa ya kipekee kutafakari tulikotoka na kututia moyo, kutupa matumaini tunakoelekea, tukilenga kujipatia uhuru wa kiuchumi baada ya kufanikiwa kupata uhuru wa kisiasa. Aidha, siku ya Afrika inatupa fursa na nafasi ya kurudia mshikamano na umoja wetu kama Waafrika, hasa wakati huu wa changamoto za janga la COVID. Ndugu wanahabari, wakati tukisherehekea siku hii adimu, ni wakati muhimu kujikumbusha nini malengo ya Umoja wa Afrika. Waasisi wa umoja huo walitaka Afrika iwe bara moja lenye umoja na mshikamano, liwe bara huru, yaani kutokomeza aina zote za ukoloni, liwe lenye maendeleo ya kisiasa, kijamii na kiuchumi, na mwisho liwe ni bara lenye amani, usalama na utulivu. Kwa hiyo leo tukirejea malengo hayo, tunafarijika kwa mafanikio mengi tuliyoyapata. Amani, ulinzi na usalama vinatawala sehemu kubwa ya Afrika. Vita kati ya mataifa vimepungua na kwa maeneo mengine vimeisha. Mapinduzi ya kijeshi yamepungua sana.
Na nchi nyingi zinapokezana uongozi kwa njia ya amani, kwa njia ya kidemokrasia, licha ya kuwepo maeneo yenye changamoto. Changamoto hazizuiliki. Nikirudi hapa nyumbani, nchi yetu ya Tanzania imeendelea kushirikiana na nchi nyingine Afrika kuhakikisha amani, ulinzi na usalama vinapatikana, ambapo wanajeshi wetu wapo kwenye misheni za Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuko Jamhuri ya Afrika ya Kati, tuko katika eneo la Darfur nchini Sudan, tuko Lebanon kwa lengo la kusaidia kurejesha amani duniani. Kiuchumi pia Afrika imepiga hatua kubwa. Mtakumbuka tarehe 1 Januari mwaka huu nchi za Afrika zilianza rasmi kufanya biashara chini ya mkataba ulioanzisha eneo huru la Afrika. Mpaka sasa nchi 54 kati ya 55 za Afrika zimesaini mkataba huu ambao unajulikana kama AfCFTA, ikiwemo Tanzania. Ni nchi 54 kati ya 55 zimesaini mkataba huu muhimu wa kibiashara. Tanzania, aidha nchi 37 tayari zimeridhia mkataba huo. Tanzania ipo kwenye hatua za mwisho za kuridhia huu mkataba. Kadhalika, majadiliano ya kuondoleana ushuru wa bidhaa yamefikia asilimia 75 na majadiliano kuhusu uasili wa bidhaa yamefikia asilimia 86. Tanzania imeendelea kushiriki kwenye majadiliano hayo kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki na imekwisha wasilisha mapendekezo yake. Zoezi hili likikamilika, bidhaa zetu zitaweza kufika nchi yoyote Afrika kwa urahisi zaidi, na hatua hiyo itatusogeza zaidi kufikia lengo letu la kuimarisha uchumi wa Afrika. Hii ndio muhimu wa mkataba. Ndugu wanahabari, naomba niseme kwamba pamoja na yote hayo, nichukue fursa hii leo kuzisihi nchi za Afrika, licha ya kwamba nchi zetu zinapeperusha bendera au kuimba nyimbo za taifa, bado zipo changamoto mbalimbali zinazotukabili nchi moja na Afrika kwa umoja wetu. Hivyo hatuna budi tuungane kujenga bara letu ili tuweze kuacha urithi mzuri kwa watoto na wajukuu zetu. Tuendelee kushirikiana kuijenga Afrika tuitakayo, kwa kizungu the Africa we want. Kwa sehemu ya ulimwengu, Afrika pia wote tunajua kwamba imeathirika na janga hili la COVID. Kutokana na madhara ya janga hilo, Afrika inatabiriwa kupata anguko la uchumi hadi kufikia asilimia 3.3. Tanzania inaunga mkono wa kupongeza jitihada zote zilizochukuliwa na Umoja wa Afrika na Africa CDC katika kudhibiti maambukizi na kusambaa kwa ugonjwa huu pamoja na kuhakikisha idadi kubwa ya watu inapata chanjo salama. Tanzania itaendelea kuchukua hatua zote kupambana na ugonjwa huu kadri inavyoelekezwa na wataalamu wetu. Kwa hiyo naomba wote tuzingatie, hasa tujilinde na hili gonjwa. Ndugu wanahabari, naomba pia niwafahamishe kwamba mwaka 2013 Afrika ilizindua dira yake ya maendeleo ambayo inajulikana Agenda 2063, 2063. Dira hii ina lengo la kuitetea Afrika maendeleo, amani, mshikamano zaidi kwa miaka 50 mbele tangu ilipozinduliwa. Yaani sasa ndio muono wa Afrika katika miaka 50 ijayo, ndio vision yetu. Aidha, hiyo ajenda pamoja na mambo mengine inatetea utambulisho thabiti wa Afrika kiutamaduni, urithi na maadili. Azima hii inakisiwa na kauli mbiu ya Umoja wa Afrika ya mwaka huu. Kauli yenyewe ya mwaka huu ni kuhusu ni sanaa, ni utamaduni na urithi.
Njia za kuijenga Afrika tunayoitaka kupitia sanaa, utamaduni na urithi wetu. Kwa hiyo kauli mbiu itatekelezwa kwa kipindi chote cha mwaka huu. Kwa hiyo tutakuwa tunairudia, tunakumbushana. Tanzania kwa kushirikiana na Kamisheni ya Umoja wa Afrika zitatumia majukwaa mbalimbali kutangaza na kueleza mchango wa nchi yetu kwenye harakati hizo. Lengo la kufanya hivyo ni kuenzi historia na mchango wa viongozi waasisi wa taifa letu katika ukombozi wa Afrika na kuleta uhuru, jambo ambalo liliwapatia Waafrika wengi haki ya kujiamulia mambo yao wenyewe na kwa manufaa ya maendeleo yao. Kwa hiyo kauli mbiu hiyo pia inatoa fursa ya Kiswahili kutumika kama lugha ya kazi katika Umoja wa Afrika. Ndio maana tumeamua leo tuongee kwa Kiswahili. Awali lugha ya Kiswahili ilikuwa inatumika kama lugha rasmi katika ngazi ya mikutano ya marais katika vikao vya African Union. Lakini kwa sasa naomba nisisitize hili, Kiswahili kitaendelea kutumika katika ngazi zote za umoja mikutano, ngazi zote za mikutano ya Umoja wa Afrika. Hili ni jambo la kujivunia sana kwa Tanzania na kwa Afrika wote. Hatimaye kwa mara ya kwanza lugha halisi mojawapo ya Kiafrika inatumika kwenye shughuli za Umoja wa Afrika. Naomba tujipongeze. Mwisho, ndugu wanahabari, naomba niwaombe kwamba nyinyi kwa nafasi zenu mkatangazie kauli mbiu ya Umoja wa Afrika na mipango wake na mpango wake wa utekelezaji ili tunufaike na lugha hii adhimu ya Kiafrika. Aidha, niwaombe pia muitangaze vyema siku hii Afrika ili umma wetu uweze kuelimika zaidi juu ya umoja wetu wa Afrika, historia yake, malengo yake na manufaa yake kwetu na kwa Afrika wote. Sisi ni Afrika, sisi ni Umoja wa Afrika. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.